Karibu sana.
Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, viongozi wote mlioko hapa na wananchi wenzangu. Kwanza ni kushukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kunipa fursa ya kuzungumza machache katika siku hii muhimu sana kwa taifa letu la Tanzania. Mheshimiwa Rais, ni mambo mengi sana unayoyafanya katika sekta nyingi sana hapa nchini. Lakini leo tumeletwa na sekta hii ya uchukuzi. Mheshimiwa Rais, tumesikiliza taarifa iliyosomwa hapa na mkurugenzi mtendaji wa TRC. Ni taarifa ambayo inaonesha sisi kama taifa kwamba tunapiga hatua, na sio tu hatua, tunapiga hatua kubwa sana katika eneo la uchukuzi. Mheshimiwa Rais, fedha zilizotajwa ni nyingi, zaidi ya trilioni 6 kwenye hiki kipande ambacho siku ya leo mikataba imesainiwa kwa maana ya kutoka Tabora mpaka Kigoma, lakini pia kwa ujumla wake uwekezaji mkubwa umefanywa zaidi ya trilioni 23. Ni hatua kubwa sana sisi kama taifa tumepiga ndani ya miaka. Fedha hizi ni nyingi na kuzi itaendelea kukua, sio kwa vipande tu hivi ambavyo Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tunaendelea kuishauri serikali, na pale inapotakiwa kupongezwa tunaipongeza. Na leo tunafanya yote mawili, kuipongeza serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo inaongozwa na wewe Mheshimiwa Rais kwa kazi nzuri unayoifanya. Yako maeneo mbalimbali ambayo ujenzi wa reli za kisasa hapa nchini ulipoanza, viko vipande mbalimbali ambavyo wabunge wakati mwingine tulikuwa tunakuwa ambavyo imeunganishwa, na hapa tumeona kwa ushahidi ni dhahiri nia njema ya serikali ipo katika kukuza sekta hii ya uchukuzi. Na hapa nilikuwa namsikiliza yule ndugu yetu aliyeongea kutokea upande wa China, kwa maana makamu mwenyekiti wa hii kampuni ambayo imepewa nafasi ya kujenga kipande hiki cha reli ya kisasa. Amezungumzia kuhusu mashirikiano ambayo yalikuwepo tangu kitambo na ametaja hapa reli ya Tazara. Mheshimiwa Rais, nchi hii mtandao wa reli ya kisasa ndio huu ambao umesomwa hapa kwa uwekezaji wa zaidi ya trilioni 23. Lakini uko mtandao mkubwa zaidi ya huo ambao kwa namna serikali yako inaenda kasi katika utekelezaji kwenye eneo hili la kuboresha reli, tunaamini kwamba hata yale maeneo ambayo mtandao upo ni wa kizamani sio wa kisasa, hatuna shaka kwamba utaboreshwa hayo maeneo yote na nchi nzima hii tutafika mahali ambapo tutakukumbuka Mheshimiwa Rais kwa namna ulivyoboresha usafiri wa reli ya Tazara. Tunaamini TRC kweli, mimi niwatie moyo kwamba tuendelee kujipa moyo na kujua kwamba mambo yanaendelea kuwa mazuri. Na hii ni dhahiri ile salamu yako Mheshimiwa. Na mimi nimalizie kwa kusema kwamba ujenzi, zoezi la kuboresha upatikanaji wa umeme nchini, upatikanaji wa umeme wa uhakika ndio ambao unaifanya reli yetu pia tuione kwamba itakuwa na uhakika. Kwa nini? Kwa sababu ujenzi ambao unaendelea wa reli ya kisasa tupa suluhisho sekta hizi mbili kwa maana ya nishati lakini pia uchukuzi, ili tusifike mahali ambapo sekta moja itakuwa imesonga mbele alafu sekta nyingine ikawa imesimama. Kwa hiyo kwa namna ulivyoziunganisha hizi mbili, tunakupea serikali inapoleta bajeti yake tutashauri pale inapotakiwa kushauri, lakini kwa ujumla wake tunakuunga mkono na tutaendelea kuiunga mkono serikali kwa maana ya bajeti zinaloletwa bungeni na pesa ambazo serikali itahitaji kuzitumia. Kwa kusema hayo, Mheshimiwa Rais, nakushukuru sana kwa kunipa fursa ya kuzungumza.